Hivi ndivyo hali ilivyoshamiri alasiri nzima mjini Naivasha Ijumaa hii, pale mbunge wa eneo hili John Kihagi alipoongoza operesheni ya kuondoa pombe zote zisizotimiza kiwango kilicho bora katika ugemaji wa tembo.
Tunasema hata waficha kwa manyumba za kukaa, hata waficha kwa marojing, pombe haramu ni haramu.
Halaiki kubwa ya wakazi wa Naivasha ilijitokeza kwenye operesheni hiyo iliyolenga maduka mengi yanayouza tembo kali katikati mwa mji huo, huku maeneo yaliyopatikana na bidhaa hiyo waliolenga yakitiwa alama hizi na kuandikwa neno hili: kifo.
Haya, hawa watu wanafanya hata tumekataa kuuza miwa juu ya pombe.
Mama huyu nusra akaangukiwa na kiboko cha ghadhabu ya halaiki hii kwa kupatikana akiwa kayonga ovyo barabarani, lakini akajitetea.
Mimi sina ubaya na mtu.
Umekunywa pombe?
Ni bangi, bangi nimevuta bangi.
Inatengenezwa wapi?
Viwandani ambapo bidhaa hiyo ya pombe inapotengenezewa, mambo yalikuwa hivi. Hamaki iliyowajaa wengi hapa na kuelekezewa bidhaa zinazotumika kutayarishia tembo hiyo. Lakini sio yote ambayo huishia vyema, kwani kitandani humu kwenye hospitali ndogo ya kaunti mjini Naivasha, James Njoroge washukuru Mola kuwa hai hivi leo kwa kuponea mauti huku akiuguza jeraha la risasi mkononi baada ya kushambuliwa na mmiliki wa kiwanda hiki cha Mashua Wineries, huku mwenzake akifariki kutokana na jeraha la risasi lililompata kifuani walipokuwa wakiingia kiwandani humo.
Kumeanza kubomolewa hiyo factory yake. After kubomolewa ndio ameanza kushoot akiwa ndani.
Kifo kilichosababisha uharibifu mkubwa wa mali, kwani umati uliokuwemo hapa ulielekeza hamaki kwenye kiwanda hiki na kukitia moto. Polisi walikuwa na wakati mgumu wa kukabili halaiki hiyo ya watu na kulazimika kufyatua hewani mara kadhaa ili kulipisha gari hili likaweze kufika hapa ili kuukabili moto huu.
Kwani huyu mtu ako na pesa ngapi ati auwe mtu hapa alafu askari wanakuja kumdefend? President alitoa order na tunataka kuambia tumetumwa na rais.
Willy Njiru, QTV, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru.